Wakati mwingine huwapa na kuletea tena story au mwendelezo ambako tulipoishia Kulungwa kuhusiana na mwamba huyo hapa Idi Amin Dada ambaye yeye tulikuwa tushapiga story yake ya nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hatimaye tunaelekea nafasi ya nne au sehemu ya nne. Nini kilitokea baada ya Amini? Tunakumbuka tulipoishia ile awamu iliyopita, jinsi gani Amini aliweza kuruhusu ndege za kijeshi, ndege ya abiria iliyokuwa imetekwa na wanajeshi au magaidi itue kwenye ardhi yake pasipokuwa na uoga wowote, bila kujali namna gani vipi kwamba ndege ile ilikuwa imekamatwa na magaidi. Unaona wale magaidi ambao walikuwa wametoka nchi mbalimbali kwenda kuiteka ile ndege hasa wa Kipalestina. Sasa yeye alichokifanya akawa ameruhusu ndege ile itue pale pasipokuwa na shaka yoyote, pasipokuwa na uoga. Amini akaonekana kama ni jasiri sana katika utawala wake, kwamba watu wakaona ha, huyu jamaa hakuna anachotania, huyu jamaa hakuna anachotania, anafanya mambo ya hatari sana, mambo ambayo yangeweza kuleta shida kwenye nchi ya Uganda. Yeye hakujali hilo, akaamuru ndege ile ikamatwe, unaona, ikamatwe na itue kwenye ardhi yake pasipo kujali. Ilikuwa ni mwezi Juni 1976 ndio pale ambako tuliishia kwenye awamu iliyopita kuangalia Amini aliweza kuwa na ujasiri wa kuiruhusu ndege ile ikiwa na raia wa Kiyahudi au Waisraeli pamoja na mataifa mengine itue kwenye ardhi yake pasipokuwa na uoga. Ilikuwa ni Air France, ilikuwa inatoka Tel Aviv kuelekea Paris, ikawa imeshatekwa. Lakini wale watekaji walikuwa wanaitwa Popular Front for the Liberation of Palestine External Operation, yani wale jamaa wanaitwa PFLP. Jamaa ni kikundi fulani cha Kipalestina kinafanya operation za nje. Sasa huko nje ndo akateka hii ndege hii ambayo mnaiona, ilikuwa ni ndege moja, shirika la Air France ndio ilitekwa pale. Yeye akasema itue pale. Alikuwa ni mtu ambaye anajiamini sana. Lakini pia ilikuwa na mwanamapinduzi mmoja kutoka Mjerumani, Revolutionary Zelen. Ilikuwa yuko pale mmoja tu aliohusika na ule utekaji pale. Kaya kapeleka ndege ile karuhusu tu airport ya pale ya Entebbe ikatua. Lakini ukiangalia watekaji walikuwa ni wengi, zaidi ya walikuwa ni wengi, ni magaidi wa kifupi. Wakasema kwamba wale ambao sio Wayahudi wanaweza kuachiwa kuondoka. Unaona, katika abiria ilikuwa kama sio chini ya 156 waliruhusiwa kuondoka, lakini wenye passport ya Israeli wote wabaki au wenye asili ya Kiyahudi. Miongoni mwa abiria zaidi ya 83 walikuwa ni Wayahudi, kwa wakaambiwa wabaki. Lakini wengine 20 walikataa, kwa wakafika kama 100, wakasema sisi hatuwezi kuondoka, ni kama ni wenzetu wako hapa, hatuwezi kuondoka. Sasa ile ndege ikawa imeendelea kukamatwa pale na kushikiliwa na Idi Amin. Unaona? Ukiangalia Israeli wakafanya operation ya siri Thunderbolt, yani au operation Entebbe ya kwenda kuwakomboa mateka wao. Hii ilikuwa ni usiku wa tarehe 3 mpaka tarehe 4 mwezi Julai mwaka 1976. Makundi la makomando kutoka Israeli waliondoka kutoka Israeli kwenda Entebbe kufanya ile ukombozi. Unaona? Wakatoa Entebbe pale kwa njia ya kijasusi sana. Ikawa operation moja kali sana. Ilipigwa mkono sio wa kawaida. Hii story ya Operation Entebbe nitakuletea wakati mwingine ufahamu nini kilitokea pale. Lakini ilitokea sintofahamu sio ya kitoto. Mapigano makali sana yalitokea pale. Kilichotokea pale, mateka watatu walipoteza maisha, mateka watatu walipoteza maisha, lakini ukiangalia wengine 10 walijeruhiwa vibaya. Au wengine kama kati ya 17 walijeruhiwa vibaya. Lakini katika ile mani pale ile operation wale watekaji saba walipoteza maisha. Saba walipoteza maisha, lakini askari 45 wa Uganda walikufa. Na askari mmoja wa Israeli aitwa Yoni Netanyahu alipoteza maisha. Yoni Netanyahu ambaye ni ndugu wa Benjamin Netanyahu. Yeye Yoni alipotezea maisha pale. Alikuwa ni kama komando. Sasa ukiangalia kwenye ile operation kufanikisha, kuna bibi mmoja alisauliwa akiwa na umri wa miaka 75 anaitwa Dora Bloch. Dora Bloch alibaki pale. Kwa sababu gani alibaki? Yeye ni Mwingereza mwenye asili ya Israeli, mwenye asili ya Kiyahudi. Unaona? Alikuwa anaumwa siku hiyo alikuwa anaumwa wakati wenzake wametekwa pale. Kwa hiyo wakamuondoa eneo la mateko akampeleka maeneo yanaitwa Mulago Hospital, hospitali ya Mulago akatibiwe. Hali yake ilikuwa sio nzuri. Lakini wakati ilikuwa ni yani aliumwa kabla ya operation. Akapelekwa Mulago Hospital kabla wenzake waje kuokolewa. Kwa hiyo wakati operation inafanyika yeye alikuwa tayari yuko kule Mulago Hospital. Kwa hiyo jamaa wakasema kwamba aliuawa kule, majeshi ya Idi Amin alimfuata kule kule na kumfanyia mauaji ya kutisha sana.
Wakamkatakata, nadhani walimtupa kwenye mashamba. Sasa hiyo story nayo ipo, Operation Entebbe ni nyingine, sio tukaingiza story mbili kwa wakati mmoja, maana Idi Amin kuna story nyingi zinatajwa hapa. Ikaleta machungu sana kwenye mahusiano ya Idi Amin ya kimataifa. Watu kama Idi Amin kama ni mtu wa ajabu sana, mataifa magharibi ya kumuelewa kabisa. Unaona? Uingereza wakafunga ile kitu inaitwa High Commission pale Uganda. Hawakutaka tena mahusiano na huyu jamaa yani Idi Amin, wakamwona ni mtu mpuzi sana kuwafanyia Waisraeli vile. Akasema sawa. Lakini haikuishia hapo, akaingia mgogoro mwingine na Wakenya sasa. Kwamba Wakenya kipindi cha operation ile wanaokolewa wale jamaa, yeye anasema Wakenya walifanikisha kiasi kikubwa sana kuwakomboa wale Waisraeli pale kwa kutoa nao ushirikiano. Walifanikisha kiasi kikubwa sana. Akaamuru maelfu, tufanye mamia ya Wakenya waliokuwa wanaishi Uganda wapigwe risasi. Kwa hiyo walikamatwa Wakenya wengi sana pale Uganda, wakapigwa bullet na kuuawa na serikali ya Idi Amin. Lakini haikuishia hapo. Mgogoro ukaendelea kwa mkubwa kati ya Kenya na Uganda. Katika mwaka 1975 huku nyuma huku, unajua nini? Kulitokeaga ugomvi mwingine kabla ya hii. Kuna siku moja kampuni ya hawa wanaitwa Wasovieti walikuwa wanampelekea Idi Amin silaha Wasovieti. Sasa walikuwa wanatumia bandari ya Mombasa kipindi hicho. Kenya wakasizi ule mzigo usipite pale. Unaona? Usipite pale. Sasa pale ndio ikawa kasheshe, ndio ugomvi ulikuanzia. Afu kujumlisha na hili hapa, Amin akachukua matukio yote kwamba Kenya hafai kabisa kuwa rafiki yake. Yaani Kenya sio rafiki, Kenya sio mshikaji. Kwa hiyo akaamuru ile mwezi Februari, bwana, cha kufanya mimi ninachokifanya Kenya tusumbane akili. Akatangaza kwamba Kenya imemega ardhi kubwa kutoka Sudani upande wa kusini, lakini kuna ardhi nyingine ya Kenya ni mali ya Waganda. Kwa hiyo inatakiwa wairudishe mikononi mwao. Unaona? Alisema kuna kilomita kama 32 ziko ndani ya Kenya, ya Uganda, yani ziko ndani ya Kenya ambazo ni za Waganda. Unaona? Hiyo ni kwa mujibu wa koloni. Kwa hiyo lazima waziachie kwa Amini muda mwafaka ukifika, wawape kipande chao cha ardhi ambacho wamekalia kimabavu. Yaani Kenya waachie wenyewe kwa hiari yao, la sivyo kitakachokuta watajuta. Kenya ikatangaza ikasema hata hatua moja haitaachwa kwenda upande mwingine. Unaona? Akaona hapo sasa ni tatizo. Alichokifanya Amini akaendelea kuona ugomvi na hawa wa Kenya. Unaona? Akatangaza kwamba alichokifanya Amini akaenda akalipiza kisasi. Akalipiza kisasi kwa kuchukua kuna silaha zilikuwa zinasafirishwa kutoka Kenya kuelekea Uganda, kwa sababu unajua zilikuwa zinatoka Ulaya hizo silaha zinaenda Rwanda. Serikali ya Rwanda iliagiza. Sasa Rwanda nao hawana nini bandari, kwa hiyo walipisha bandari ya Mombasa. Idi Amin akafanya utekaji wa zile silaha na kufanya vurugu kwamba zisipite kwenda popote. Kwa hiyo uhusiano wake tena Idi Amin akawa na ugomvi na Rwanda tena. Kwa akawa na ugomvi na Rwanda na Kenya na nchi nyingine nyingine hazielewani nazo kabisa. Unaona? Idi Amin alichokifanya akawa tayari ana ugomvi, kwa hiyo hataki kupisha tena nani kutumia bandari ya Mombasa tena. Unaona? Huyo ndio Idi Amin akana anazidisha ugomvi na mataifa mengine tena ambayo yanazidi kuongezeka. Mwezi Januari mwaka 1977 Amin akamteua Jenerali Mustafa Adrisi awe rais wa makamu wa rais wa Uganda. Awe makamu wa rais wa Uganda. Sasa alimteua kwa ajili ya nini? Sasa hapo ndo kazi inakuja. Alimpa kazi maalum. Alimweka kwa kazi maalum. Sasa kazi hiyo ni kazi gani? Tutaangalia kwenye sehemu inayofuata. Je, Adrisi alipewa kazi gani na Idi Amin? Mustafa Adrisi alipewa kazi gani? Majukumu gani alipewa ayatimize kipindi hicho? Tutakutana tena nafasi sehemu nyingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.